Mwanaume ulikutana naye ambaye alikuwa ni wa kichawi. 2017 mwezi wa 11 tarehe 6.
Sijui, nimesahau.
Ilikuwa jioni saa 12. Unakumbuka?
Hapana.
Okay. Kwa maana huyu mtu aliondoka na nyota yako.
Sawa.
Tumeolewa?
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko kazini.
Kabla ya huyo?
Kabla ya huyo tuliachana.
Kwa sababu hata kwenye mahusiano hamkukaa naye muda mrefu, mkawa mmeshakutana. Kwa maana ili uweze kudhibitisha ili mume wako anakuchukia.
Kweli.
Kila tu anakuchukia.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kwa sababu ya kwamba yule aliondoka na nyota yako.
Kweli. Kweli.
Una mtoto? Umejaribu kutafuta tena nani? Mwingine tena?
Imeshindikana.
Imeshindikana. Yeah. Kwa sababu kwamba tayari ndoa yako imeshauawa na yule mwanaume ambaye uliwahi kukutana naye wa kiganga wa kwanza.
Sawa.
Kwa maana kabla hazijaribika huwa kitu ambacho kinatokea cha kwanza kwako, yaani kitu ambacho kinaanzaga cha kwanza kwako, unaota madragon.
Kweli. Kweli.
Mawanyama makubwa.
Kweli. Kila siku napigana nayo.
Na?
Kila siku yananijia.
Kila siku yanakujia. Kwa sababu kwamba uliwahi kuwa associated na huyu mwanaume ambaye alikuwa ni wa kiganga. Kwa maana huyu mwanaume ulikaa naye kwa miezi 4 tu. Huyu wa kwanza kabla mjaachana ndo ukaja kumpata mume wako.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kuanzia umempata mume wako, issue ya ndoa haipo huko ndani.
Kweli haipo.
Haipo kabisa.
Kweli, na ananiambia niondoke na nifukuze.
Hakufukuza. Kwa sababu ya kwamba sasa kwamba ndoa ambayo alotegemea ikute huko ndani haipo, amekutana na ndoa jina. Wanandoa oye. Ndoa sio pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa sio come out. Mliwahi kupelekwa pia kwa mganga, foundation yenu ni ya kwenye uganga. Kwa maana ukiwa mdogo ulikuwa una changamoto ya kuanguka
Afu nilikuwa na ugonjwa wa macho.
na ugonjwa wa macho.
Ndo nilikuwa naenda kuishi kwa huyo mganga ili nipone.
My God. Kwa maana foundation yenu ni ya kwenye uganga.
Kweli.
Ni kweli kabisa.
Hata nilipokuwa waliniambia niwe naenda kumshukuru huyo mganga.
Mpaka sasa hivi wanakuambia kwamba uwe unaenda kumshukuru.
Alishafariki.
Alishafariki. Na uganga wake unapaswa ufariki leo kama alivyofariki katika jina la Yesu. Can I prophesy today? Jesus. Kwa maana kwa wakati kwa inakuombea kwamba kushughulika na hiyo roho ambayo ni huyu mwanaume ambaye alikuwa ni wa kwenye uganga ule kutana naye. Kwa maana huyu mwanaume ilikuwa hamkutani mahali pazuri pa kula, mlikuwa mnakutana kwenye manyasi, kwenye mamigomba. Alafu baada ya hapo anakatiza shamba, yeye anaondoka, wewe unarudi na kinjia. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Unatengwa leo na hiyo roho. Come out in the mighty name of Jesus. Out! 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 Mwachie haraka huo uganga, ukuache. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, ndio. Ukuache haraka. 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 1, 2, 3. Na, anguka kwenu wote. Bye.